Asante sana. Kwa majina naitwa Macho ya Rais William Ruto kwa ground, na pia mimi ndio chawa ya Rigathi Gachagua. Ukikaribia rais, sisi tunakuuma tu. Mimi kitu nataka kusema namna hii, nimesikiza mzuri sana Raila Amolo Odinga akiongea na nimesikia rais vile anasema. Sasa kuna hii shida, hii maneno ya housing, na hii shida ya housing inaleta shida, na sisi tunajua wale watu wanaenda kotini kuhusu hii maneno ya housing. Mtu wa kwanza anaenda housing ni huyu Muluya, huyu amekuja kutusumbua, wamempea pesa, ameenda kotini, na mwenye anampea pesa tunajua ni Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Wamesumbua, wanazungusha urais left and right, left and right. Na mimi niliambia rais mapema, huyu Okiya Omtatah achague maneno yake matatu tu, na hata pia anaweza enda mbinguni, si ati tunaweza pembeleza eh. Mtu hawezi kukuja kusimamisha project ambayo itasaidia vijana wengi wale hawana kazi. Ukiangalia hii Embakasi hizi vijana wengi hawana kazi, alafu mtu kama Okiya Omtatah anapewa pesa na Uhuru Kenyatta na Raila Odinga eti waende wahangaishe hiyo kitu. Mimi nataka kusema namna hii, Okiya Omtatah, hata ukisema ati maisha yako iko hatarini, wacha nikuambie maneno yako tu, hata saa hii inafaa rais aseme maneno yako ni moja, either utoe hiyo kesi kotini ama Yesu akuchukue. Hakuna kupembeleza saa hii punda kwa mteremko, sababu saa hii maneno kama NHIF, rais anashinda akiongelea ati wanataka kwa kusumbua rais pole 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 hapa ati ili tusikue na universal healthcare. Walisikia wapi bwana? Mimi nataka kuambia rais bwana, fagilia hii takataka yote, weka universal healthcare, watu watibiwe hospitali waende nyumbani. Maasela, rais anashughulikia maasela. Mimi nataka kusema namna hii, maneno ya Raila Odinga kusema maneno na maandamano, na hapo nilimusikia mzuri sana. Sasa saa hii amekwepa kusema maneno ya unga, amekwepa kusema gharama ya maisha ni ngumu. Sasa amekuja kusema ati bill ya nini itolewe, ati ya ushuru itolewe. Mi nataka kuuliza Raila bwana, wewe ukiwa na Uhuru Kenyatta, wakati mlikuwa mnatupandishia unga inakuwa 250, mliona William Ruto saa alikuwa anajaribu kuongea, mkasema eti afanye ngwengwengwe aone. Saa hiyo tunataka kusumbua Rais William Ruto. Mimi unajua hakuna haja kupembeleza huyu Raila bwana. Huyu Raila amechosha watu kutoka 202 mpaka saa hii 2024. Huyu mzati bado anatusumbua. Hata mtoto ule mwenye mimi nimezaa bado ananiambianga baba, bado Raila ana exist, namwambia ako na anasumbua, sijui wewe pia utampigia kura. Aniambia huyo mzee anasumbua sana, hata alifanywa kalala nda, siwezi pigia huyo mzee kura. Sasa mimi nataka kuambia Raila, wewe chagua tu maneno yako ikuwe tu matatu tu, either uache kusumbua Rais William Ruto ama uchukue Ida Odinga. Hiyo siku umesema maandamano, weka mbele Ida, weka mbele watoto wako, halafu muende maandamano na tutadili na nyinyi. Sababu wewe huwezi kujukuja unatusumbua kila siku. Ukiweka maandamano watoto wenyewe ndio wanauawa, wako hawakufi. Ukiweka maandamano bibi yako anakula nyama, mtoto wenyewe amepigwa risasi, ameenda wapi? Ameenda hospitali. Wewe bibi yako anakungoja tu kwa nyumba, anakupikia mayai na nyama, anakuambia well done. Na saa hiyo watoto wenyewe saa hiyo watoto wengi wameteseka sababu ya Raila, vijana wengi wameteseka sababu ya Raila Amolo Odinga. Na interest ya Raila Odinga, mimi nasemanga hivi ukweli, interest ya Raila ikuwangi kwa hawa wananchi. Interest ya Raila ni tumbo yake peke yake. Na kama nawadanganya mtu ani challenge, aniambie vile Raila aliweka maandamano, Raila aliachieve nini? Kitu yenye aliachieve ni kuua watoto wenyewe, ni kuhakikisha kuwa wamama wamekuwa widow, hawana wazee, hawana watoto. Na mimi nataka kuambia Raila, hata we bwana umezidi. Na mimi nataka kuadvise Rais William Ruto, hata huyu Raila si mkubwa sana, ni raia kama mimi. Usimwambie maneno yake ni matatu. Bwana huyu Raila inafaa aende mbinguni. Yesu aite huyu jamaa aende mbinguni, Mungu amchukue tusahau yeye. Hata yeye ndiye amefanya hii nchi iendelee. Hii nchi imekwama sababu ya Raila. Imekwama. Ukitaka kuweka ka flyover, Raila anatuma maandamano, flyover inabomolewa.
Ukitaka kuweka kanyumba, Raila anatuma maandamano, nyumba inabomolewa. Kwani tutakuwa tunarudi nyuma sababu ya Raila mmoja huyu? Bwana Rais, sunipe majukumu. Akiweka tu maandamano, mimi nakuomba hiyo siku tu ana announce pap, rais nipigie simu. Mimi nitadili na Raila juu najua goons wote wake, na wajua wote tulikuanga nao, na wajua wote, na wote ndawafungia area moja, alafu tuende tudili na Raila. Na usimwambie tutamtafuta tu yeye, tufungie yeye. Ati wanasemanga tukikuza Raila sijui ati Kenya itawaka. Hakuna bwana. Kwani Raila kenda mbinguni leo, Kenya gani inawaka? Mimi ndakosa kushughulikia watoto wangu eti Kenya inawaka ati Raila. Raila ashughulikiwe na Ida na watoto wake. Mtu atatusumbua hii Kenya ati ukienda kule Nyanza wameweka flyover mzuri, serikali imegharamika pesa mingi, imeweka lami barabara, wanachoma matairi hapo na ni ushuru. Alafu mtu analalamika huyu Raila huyu yeye ndiye anaweka maandamano, alafu barabara inaharibiwa, anasema ati ushuru ni kubwa. Ulikuwa nataka wasiweke ushuru ndio barabara, ndio mkichoma hiyo pesa ushuru iende hapo. Sasa wewe kama utaki ushuru, utaki rais aongezee ushuru, wacha maneno ya maandamano na uende wapi? Ungoje 2027 ukuje tukuoshe. Wawezi shikana na Uhuru Kenyatta, munaenda kotini, munataka kublock maneno ya housing, munataka kublock maneno ya NHIF, halafu hapa bado natuambia ati utakuja. Wewe kuja, haki ya Mungu hiyo nayo tunaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu. Huyu Raila hata tusumbua. Raundi 2024 ni mwaka Mungu, ni mwaka mpya, si ndio? Na Mungu, mimi niliambia Mungu ashikilie William Ruto na amupe wisdom ya kuendesha nchi, lakini Raila Odinga amupe wisdom ya kuendelea kukuja maandamano. Mungu alisema, alisikia. Sasa acha akuje. Nataka kuambia Rigathi na rais, mtuite tu mahali, alafu msiseme, alafu tutoke. Hata hii maneno hata Kenya Kwanza iko na goons bwana. Majamaa wanafikirianga hakuna. Sisi tunanyamazanga tu, lakini tukitokea hamtatuweza. Sasa nyi kujeni hiyo siku, tutawafagilia nyinyi wote, na hakuna kijana ataenda maandamano. Kila kijana atakuwa kazi. Wewe kama unaenda maandamano, kaa ukijua ile kitakupata, Raila Odinga hatakusaidia. Na akimaliza masaa akiona ni kubaya sana, nimeshajua Raila akijua ni kubaya, anajifungianga mahali, anapikiwa kama yai, anakula, anaangalia TV. Kama yeye ni mwanaume saa atokee hiyo siku tumuonyeshe. Bwana, hakuna kijana mwenye atapigwa risasi tena sababu ya Raila Odinga. Raila aenda atafuta another option ya kutafuta tumbo yake wakiwa na Uhuru Kenyatta. Lakini maneno ya kusumbua watu hakuna. Saa hii kama rais anataka saa hii kama hii Embakasi East, rais ako karibu kukuja kulaunch maneno ya nyumba, vijana waende kazi. Raila na yeye anakuja anaambia watu ati kumekucha, kumekucha, ati sasa tunaenda kubomoa nyumba fulani.
Raila hapa bwana, acha ujinga bwana.
Nyumba gani?
Huyu mtu anaongea nini bwana?
Nyumba gani? Saa hii ni wakati wa vijana kufanya kazi, sio maneno na maandamano.
Wewe Rakabusiru bwana, Rakabusiru, maandamano lazima tuende.
Na mimi
Wacha nikuambie, maandamano lazima tuende.
nataka kuambia Rais William Samoei Ruto, chapa kazi, na kazi ambayo rais anafanya ni kazi mzuri, kazi ya kuweza kuhakikisha ya kwamba hawa wananchi wamepata universal health care na wamepata kazi ya kufanya.
Wewe wacha nikuambie, maandamano lazima tuende. Wewe unanunuanga unga 10 bob, wewe unanunuanga unga 10 bob. Wewe nyamaza nikuulize, tulia. Watu wanakudanganya hapa, tulia. Wewe unanunuanga unga 10 bob bwana? Nakuuliza, tulia. Nikuulize, wewe unanunuanga unga pesa ngapi? Yowe.
Unajua watu wa kuzimia wanapenda kuja kunisumbua.
Wewe tulia bwana. Tulia, nikuulize bwana. We Deno tulia.
Sasa unga saa hii ni 130, ni nini nakusumbua?
Deno tulia. Nikuulize. Si unyamaze.
Unga si ni 130, 130.
Nikuulize bwana, wewe unanunuanga unga pesa ngapi? 130 gani? Hii unga yenye inafanya hata huwezi zalisha, huwezi piga mwanamke round moja.
Sasa sikia.
Ngoja tulia nimalize. Nikuulize. Hizi unga sijui zimeandikwa sijui akina nani hizi ndio unasema tu 130.
Uliza.
Unga ya soko ni pesa ngapi? Soko
100 unga ni 130, 150, soko 150.
soko ni pesa ngapi? Sema tu kweli, soko ni pesa ngapi? Hey. 150 wapi?
Wewe wapi?
Wapi? Soko ni 185 kwa duka.
Wapi? Mimi wacha niambie, tulia kwanza.
Wacha bwana, wacha nikuambie bwana, wacha kudanganya Wakenya.
Wacha nikuambie hakuna mahali.
Bwana, wacha nikuambie kitu moja.
Go to the supermarket my friend.
Tulia, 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 wacha nikuambie.
Enda kwa supermarket uone unga ni pesa ngapi.
Wacha nikuambie kitu moja hapa. Unajua wacha kudanganya watu wa media, wacha kudanganya watu wa media.
Enda kwa supermarket bwana.
Wacha kudanganya watu wa media.
Si wadanganyi.
Mimi nataka kuambia kitu moja. Nataka kuambia kitu moja, wana media msikize. Hata huu Ruto unaona una diet mara ataenda hadi 2020 G27. Ruto afiki huko, Ruto ako karibu kukufa. Kwa sababu Ruto miguu zake zimefura. Mashetani zenye alikuwa naomba sasa zimeanza kumkula.
Mimi unajua siongeangi upuzi, mimi siongeangi upuzi.
Sasa nataka kuambia huyo rais wako ako karibu kukufa.
Unajua
Mimi nataka kuambia ukweli.
mimi siongeangi upuzi.
Ruto ako karibu kukufa.
Unajua watu wa kuzimia, hata huyo Raila mwenye unasema hii
Bwana Mawe Eriki bwana. Tulia, wacha tukae na huyu mtu nimkataze.
mwaka huyo Raila mwenye unasema mbinguni inamngoja, na Yesu lazima achukue Raila this time round.
Na nakuambia saa hii nataka kuambia Raila ndo atazika Ruto.
Huyo Yesu atachukua Raila, mimi nakwambia.
Raila ndo atazika Ruto.
Mimi nakwambia.
Nakuambia babangu amuke, Raila ndo atazika Ruto.
Na acha nikwambie saa hii. Po, Mungu nisamee. Po, Raila akimaliza hii mwaka, Mungu anichukue.
Na Ruto akimaliza hii mwezi, na mimi hata mimi Mungu anichukue. Hii mwezi.
Wacha Raila aweke maandamano.
Ruto mashetani zenye
Akisurvive hiyo, andajua ni mwanaume.
sasa saa hii hata leo nimeandikia Daddy Owen message nikamwambia wewe umeingia kwa mashetani za Ruto.
Na tunampangia. We wacha nikwambie, we unaona wewe utaenda maandamano ya Raila nikukupata mimi, wacha nikwambie utakuwa sawa sawa sawa.
Mimi la bwana hapo ni saa 11. Saa 11 niko maandamano. Si unajuanga mimi ni nani? Ai bwana.
Uko na bibi
Wacha nisikuwe na bibi, nikuwe na bibi nitaenda maandamano.
sawa sawa. Na mimi nakwambia hivi, hiyo siku itakuwa mara yako ya mwisho kuonekana hii dunia.
Kwa nini? Kwa nini?
Hakuna, tutapembeleza watu wa kuharibu mali ya watu, hatutapembeleza watu wa kuharibu mali za watu.
Bwana, mimi huwezi nitishia na nyoka yenye imekufa bro. Huwezi nitishia na nyoka imekufa. Mimi nimepita vifo mingi bwana. Sasa ya Ruto ndio utanitishia?
Saa hii ati mtu ameja ako na biashara yake kidogo, unakuja unaharibu. My friend, unafikiria tutakuacha?
Nikuulize, hii tukutuku unasema ni biashara?
Ni si ndio?
Hii tukutuku.
Ni biashara kwani nini?
Ambia Ruto akununulie pikipiki, hii tukutuku unasema hii scrap hii.
Ni sawa, ni tuktuk sikatai.
Bwana my friend, fanya hivi, ambia Ruto akununulie gari ndo tutambue Ruto anafanya kazi.
Lakini mimi kitu nataka kukuambia hivi, Rais William Ruto, hakuna mtu ako focus kama Ruto bwana.
Mimi nataka nikuambie saa hii. Mimi Ruto gani?
Hakuna.
Ruto.
Huyu mzee wanyu, wewe umempigia kura mara ngapi huyu mzee? Twende tu kweli, umepigia kura mara.
Bwana acha kuniuliza hata wacha nikuambie hata Raila simame.
Acha tu tuende ukweli.
Hata asimame miaka ngapi nitapiga kura.
Ngoja jibu. Sawa. Wacha ni kuadvise kitu moja. Kama unataka kusikia utamu wa kupiga kura na rais umuone ndio huyo kura yako imefanya kazi, wachana na Raila Odinga. Atakupea pressure, akupee sukari, utakufa bila kuchagua rais. Na wengi wamekufa sababu ya Raila.
Na mimi nataka kuambia Ruto.
Ai, kama unataka kukufa sema.
Deno ana muda, ngoja. Deno anakudanganya Ruto, Deno si mtu wako. Deno ni mtu wa Azimio. Deno anakudanganya kwa sababu pesa yenye unampatia. Hii shilingi 2 unampatia bado unamdanganya kuja kusumbua na watu hapa Jacaranda.
Mimi sikia,
Deno ni mtu wa Azimio.
hata ukisema aje.
Nikuulize swali. Toa clip moja hapa yenye ulikuwa unasema Ruto nafikia tunakuogopa. Si ulikuwa unasema?
Sikia, acha nikwambie.
Sasa umepatia hapa pesa kidogo hapa inakudanganya sasa unatuambia ati mambo ya Ruto hapa.
Mimi hata mimi sikia, hata huyo mwenye unaambia rais, hata rais anajua, hata rais, we tulia, hata rais mwenyewe, hata rais mwenyewe, hata rais ngoja.
Wewe si mtu wa Ruto. Wewe pesa zimekupeleka pale njaa. Unataka ubaiwe pikipiki. Bwana waambia kununulie Uber. Ndio tujue Ruto na mimi sikutanunuliwa Uber, nitaingia UDA.
Hata mimi wewe hatukuhitaji.
Ukinunuliwa Uber, naingia UDA.
We enda maandamano nikupate huko, nikushughulikie.
Bwana wewe nao huwezi nishtua.
Ama namna gani?
Wewe ni sure bet. Wewe ni one touch nimemalizana na wewe.
Ni sawa, nitakuwa one touch, lakini wewe kaa ukijua na sisi ndio tutasaidia rais.
Kama nyinyi ndio mtatuma kwa maandamano atumsaidie Ruto. Wewe, my friend, wewe hata utokangi nje.
Na mimi nakwambia ukweli.
Wewe ni muoga bwana, utaingiza mkia ndani.
Lakini acha nikwambie ya mwisho, ya mwisho tu na niende. Unaona umefuata Raila ndio maana unakaa hivi.
Aje na kaje.
Lakini ukifuata Rais William Ruto, tutahakikisha hii nywele tumenyoa, mafuta umejipaka mzuri, mafuta inashika ngozi.
Mimi niko sawa. Mimi niko sawa. Nywele yangu hii ni swag yangu. My friend, nikuulize.
Sasa unafuata Raila, Raila hakuna kitu.
Bwana, acha nikuambie.
Wacha nikwambie, unataka mafuta?
Nakuambia, unaona wewe Raila unadharau, ndio nafanya umesimama hapo unaongea hivyo unataka. Ingekuwa Raila, ingekuwa ukati wa Moi, ungekuwa ushanyongwa.
Raila Muga. Wacha nikwambie, kutoka nizaliwe, angalia, kutoka nizaliwe mpaka saa hii naambiwa tu kama ni Raila wewe ungezaliwa, sijui wewe ungekuwa, kwani Raila ni Mungu? Bwana huyu Raila kwanza ametuchosha. Inafaa kwanza aende mbinguni Mungu amchukue.
Bwana, unaona huyu Raila mwenye naombea, wewe utakufa utawacha Raila hii Kenya.
Ai. Na acha nikwambie.
Mimi nakuambia leo.
Wewe umesema, nimesema hii mwaka Raila akiweka maandamano, hiyo hii mwaka ndio Raila Odinga kwenda mbinguni.
Nakuambia Raila hakuna siku atakufa. So unaona ule mwenye alipiga gari yake sasa ndio karibu kukufa.
Na mimi sitaki kujua.
Mi nimeambia Mungu amchukue na Mungu atamchukua hii mwaka.
Hakuna. Raila hawezi chukuliwa sahi, my friend.
Na wacha nikwambie hii maneno ya kusemanga ati Kenya, oh Raila sijui nini, hakuna.
Hawezi. Kwa sababu Raila anajua akikufa saa hii, hii Kenya Ruto atauza.
Na si auze, ni sawa, haina shida.
Atauza. Kwa sababu anangoja Raila, Ruto anajua tu kama atauza Kenya kama Raila baada ya kuhai.
Kuna shida gani? Kuna shida gani?
Ai, hii Kenya itaharibika.
Kwani Raila ndiye ameshikilia hii Kenya?
Raila ndiye ameshikilia. Wacha tu Raila saa ajifanye tu amekufa, uone vitu Ruto atafanya.
Acha hizo zako bwana. Raila ako na cheo gani?
Ajifanye tu saa amekufa.
No, na we acha nikuulize.
Tuone tu. Hata wewe mwenyewe utalia.
Nani anarecognize Raila ati Raila ni mtu?
Wewe unasema nini bwana?
Raila hana cheo.
Wewe unasema nini?
Kitu ya kwanza, Raila hana ofisi.
Eh.
Kitu ya pili, Raila hana bajeti ya serikali.
Bwana wewe unaweza piganisha Raila na ma DVD.
Kitu ya tatu, Raila Odinga, Raila Odinga ofisi yenye anakaa ndani inalipwa na ODM, sio serikali ya William Ruto.
Eh? Wewe unaweza piganisha Raila na ma DVD. Ma DVD. Mtu mwenye anafuatafuta mataka ya president.
Sasa huyu Raila hata ukimfuata hana kitu ya kukupea.
Jamaa wataundwa. Bwana, huyu jamaa nakwambia wacha afanye kazi yake, huyu jamaa ni wana.
Mimi naweza fuata Rais William Samoei Ruto sababu ninajua rais, kitu ya kwanza rais ako na title ambayo inaitwa Rais William Samoei Ruto title.
Huyu jamaa kuna mtu kama huyu.
Sasa wewe unafuata mtu hana chochote alafu kuja kutusumbua. Sasa mimi nataka kusema hivi, asanteni sana, lakini naambia rais akiweka maandamano aende mbinguni.